Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe MKEMIA TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe MKEMIA TV.
Siwezi nikaongelea vitu hivyo.
Dakika 90 zimekuwa ngumu sana. Inaonekana watani wenu walimiliki kweli dakika 90. Unadhani kipi ilikuwa tatizo hasa kwa Yanga na Simba kwa vile ulivyoangalia mchezo ndani ya dakika 90?
Mimi nilikuwa naona mpira unachezwa kote kote. Siwezi kusema nani alizidi nani alifanya, mpira ulichezwa kote kote. Ila la msingi sisi tumekuja kuwazidi kwenye penalti na tumeonyesha kwamba sisi tumesajili na ndio maana amefanyika yale. Golikipa wao kwanza naona bado kidogo kwenye mambo ya penalti.
Hii ni mechi ya pili Simba wanaenda kwenye penalty dhidi ya Singida Fountain Gate na hii dhidi ya Young Africans. Ni kama mnazijulia penalty ama ni kama hiyo ndio silaha yenu kuelekea katika mashindano makubwa?
Hamna. Kwanza hii michezo tuliocheza juzi, jana na leo, yani kama mazoezi tu. Kwenye ligi tutaoneshana, kwa sababu kwenye ligi ndio tuwape 3 4 3 4. Hatujaanza kuonekana yale makucha, lakini naamini kwenye ligi ndio patakuwa patamu zaidi.
Mnaonekana mna kikosi kipana, lakini bado mashabiki wanapiga kelele kuhusiana na General Moses Phiri. Wanaona kama kocha mtendei haki. Kwa namna unavyomtazama General Moses Phiri anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club cha kwanza ambacho kama mashabiki wanavyotamani.
Kwanza Simba haifanyi kazi kwa makelele. Tumwachie kocha, tumpe muda kocha afanye anachokiona, baadaye ndo tutajua nani anapangwa nani apangwe. Lakini sasa hivi hatusifanye michezo ila sisi wenyewe, hata leo ukiambiwa kapige penalti nini dada na mbili huwezi, tumwachie kocha aendelee kwanza. Ndio maana kumsajili kocha.
Ni miaka miwili mmepoteza ngao, mwaka huu mnarudi na ngao. Ni ishara kubwa kuelekea kwenye msimu unaofuata, msimu huu wa ufunguzi na mashindano ya Super Cup pamoja na Champions League.
Manake wanasema asubuhi njema huonekana. Hii ni asubuhi njema huonekana, lazima jioni kutakuwa kuko njema zaidi. Kwa hiyo ndio tumeanza kombe la kwanza, tutakuja kombe la pili, tutakuja kombe la tatu. Na Afrika lazima sasa hivi tuingie na tuchukue.
Kwa namna ambavyo umeona mashindano, kimekuvutia zaidi?
Nimevutia kwamba kwa sababu imekuja kucheza Tanga na watu wa Tanga nao wamekuja kufaidika nao kuona. Unajua leo mimi nimekunywa chai. Chai wanasema kila siku wanauza 200, lakini leo nimekunywa chai shilingi 1000. Kwa hiyo watu wa huku Tanga nao wamevuna. Nilikuwa nanunua sambusa shilingi 200, leo sambusa nimenunua shilingi 1000. Kwa hiyo nao wanavuna, kila mama ntilie wamevuna, wauza machips wamevuna, wao sijui wenye madisco jana nimeona shilingi 20,000 disco. Kwa hiyo nao wamevuna. Mahoteli, ilikuwa hoteli mimi nishakujaga hapa na wasanii wangu, nilikuwa nalala shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000, lakini leo nimelala 100,000. Kwa hiyo wamevuna. Kwa hiyo la msingi hili zoezi limefaidisha Wanatanga.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba.
Sio neno langu, mnajua mimi nani kwanza, sio mkubwa Fella yule mnamuona kwenye Bongo Flava tu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Simba Sports Club. Yeah.
Neno lako kwa vijana wako ambao wamefanya kazi kubwa sana na kuweza kufanikiwa kutoa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili kupita.
Neno langu kwamba ndo safari ndo tumeanza, tusibweteke na haya madogo kwa sababu jambo liko kubwa mbele. Kwa hiyo la msingi huku mbele ndio tunataka tuwaonyeshe Watanzania waiamini zaidi Simba yao, na hata kama kuna watu mfano mdogo Chibu Dangote aliyama baada ya kuona kuna jambo, tumrudishe haraka.
Neno lako la busara kwa kijana wako mtoto wenu Jonas Gerard Mkude, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba na mechi yake ya kwanza akicheza akiwa timu pinzani akikabiliana na Simba.
Sijakuelewa.
Neno lako kwa Mkude kuelekea safari yake mpya, mchezo wake huu wa kwanza, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba Sports Club akiwa ndani ya Young Africans.
Unajua kupanga ndo kuchagua. Kupanga kuchagua. Yeye dogo kaona huku kameenda kuna kutafuta riski upande mwingine, sio mbaya. Kwa hiyo la msingi tunaomba kwamba mimi namwombea dua tu, lakini huku nako sisi tunaendelea na kazi.
Yuko tayari kurudi, kama akitaka kurudi mpo tayari kumpokea?
Jamani, usajili wenye juzi tu. Aendelee, wana Simba wanamtakia heri na fanaka, insha Allah apambane.
Maana Said Fella, tuseme asante mkubwa.
Asante. Siwezi nikaongelea vitu hivyo.
Dakika 90 zimekuwa ngumu sana. Inaonekana watani wenu walimiliki kweli dakika 90.
Unadhani kipi ilikuwa tatizo hasa kwa Yanga na Simba kwa vile ulivyoangalia mchezo ndani ya dakika 90?
Mimi nilikuwa naona mpira unachezwa kote kote. Siwezi kusema nani alizidi nani alifanya, mpira ulichezwa kote kote. Ila la msingi sisi tumekuja kuwazidi kwenye penalti na tumeonyesha kwamba sisi tumesajili na ndio maana amefanyika yale. Golikipa wao kwanza naona bado kidogo kwenye mambo ya penalti.
Hii ni mechi ya pili Simba wanaenda kwenye penalty dhidi ya Singida Fountain Gate na hii dhidi ya Young Africans. Ni kama mnazijulia penalty ama ni kama hiyo ndio silaha yenu kuelekea katika mashindano makubwa?
Hamna. Kwanza hii michezo tuliocheza juzi, jana na leo, yani kama mazoezi tu. Kwenye ligi tutaoneshana, kwa sababu kwenye ligi ndio tuwape 3 4 3 4. Hatujaanza kuonekana yale makucha, lakini naamini kwenye ligi ndio patakuwa patamu zaidi.
Mnaonekana mna kikosi kipana, lakini bado mashabiki wanapiga kelele kuhusiana na General Moses Phiri. Wanaona kama kocha mtendei haki. Kwa namna unavyomtazama General Moses Phiri anashindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba Sports Club cha kwanza ambacho kama mashabiki wanavyotamani.
Kwanza Simba haifanyi kazi kwa makelele. Tumwachie kocha, tumpe muda kocha afanye anachokiona, baadaye ndo tutajua nani anapangwa nani apangwe. Lakini sasa hivi hatusifanye michezo ila sisi wenyewe, hata leo ukiambiwa kapige penalti nini dada na mbili huwezi. Tumwachie kocha aendelee kwanza. Ndio maana kumsajili kocha.
Ni miaka miwili mmepoteza ngao. Mwaka huu mnarudi na ngao. Ni ishara kubwa kuelekea kwenye msimu unaofuata, msimu huu wa ufunguzi na mashindano ya Super Cup pamoja na Champions League.
Malaki wanasema asubuhi njema huonekana. Hii ni asubuhi njema huonekana, lazima jioni kutakuwa kuko njema zaidi. Kwa hiyo ndo tumeanza kombe la kwanza, tutakuja kombe la pili, tutakuja kombe la tatu. Na Afrika lazima sasa hivi tuingie na tuchukue.
Kwa namna ambavyo umeona mashindano, kimekuvutia zaidi?
Nimevutia kwamba kwa sababu imekuja kucheza Tanga na watu wa Tanga nao wamekuja kufaidika nao kuona. Ujue leo mimi nimekunywa chai. Chai wanasema kila siku wanauza 200, lakini leo nimekunywa chai shilingi 1000. Kwa hiyo watu wa huku Tanga nao wamevuna. Nilikuwa nanunua sambusa shilingi 200, leo sambusa nimenunua shilingi 1000. Kwa hiyo naona vuna, kila mama ntilie wamevuna, wauza machips wamevuna, wao sijui wenye madisco jana nimeona shilingi 20,000 disco. Kwa hiyo nao wamevuna. Mahoteli, ilikuwa hoteli mimi nishakujaga hapa na wasanii wangu, nilikuwa nalala shilingi 20,000 mpaka shilingi 50,000, lakini leo nimelala 100,000. Kwa hiyo wamevuna. Kwa hiyo la msingi hili zoezi limefaidisha Wanatanga.
Neno lako kwa wachezaji wa Simba.
Sio neno langu, mnajua mimi nani kwanza, sio mkubwa Fella yule mnamuona kwenye Bongo Flava tu. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Simba Sports Club. Yeah.
Neno lako kwa vijana wako ambao wamefanya kazi kubwa sana na kuweza kufanikiwa kutoa ngao ya hisani kwa mara ya kwanza baada ya miaka miwili kupita.
Neno langu kwamba ndo safari ndo tumeanza, tusibweteke na haya madogo kwa sababu jambo liko kubwa mbele. Kwa hiyo la msingi huku mbele ndio tunataka tuwaonyeshe Watanzania waiamini zaidi Simba yao, na hata kama kuna watu mfano mdogo Chibu Dangote aliyama baada ya kuona kuna jambo, tumrudishe haraka.
Neno lako la busara kwa kijana wako mtoto wenu Jonas Gerard Mkude, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba na mechi yake ya kwanza akicheza akiwa timu pinzani akikabiliana na Simba.
Sijakuelewa.
Neno lako kwa Mkude kuelekea safari yake mpya, mchezo wake huu wa kwanza, dabi yake ya kwanza akicheza dhidi ya Simba Sports Club akiwa ndani ya Young Africans.
Unajua kupanga ndo kuchagua. Kupanga kuchagua. Yeye dogo kaona huku kameenda kuna kutafuta riski upande mwingine, sio mbaya. Kwa hiyo la msingi tunaomba kwamba mimi namwombea dua tu, lakini huku nako sisi tunaendelea na kazi.
Yuko tayari kurudi? Kama akitaka kurudi mpo tayari kumpokea?
Jamani, usajili wenye juzi tu. Aendelee, wana Simba wanamtakia heri na fanaka, insha Allah apambane.
Bwana Said Fella, tuseme asante mkubwa.
Asante.